Lakini wapi mmeona mama akamtelekeza mtoto wake? Haijalishi hali gani, ije mvua, ije sijui baridi, hali zote, uwe na hela huna hela, mama yeyote mwenye akili timamu hajawahi kutekeleza mtoto wake. Mheshimiwa Rais ni rais, lakini ana sifa ya umama, hawezi kutuingiza chaka, haiwezekani. Yaani instincts tu zile za kimama zinakataa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais kuwasihi sana, kuwasihi tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini
Bandari ya Tanga. Serikali imejitahidi sana kuweza kuipanua bandari iweze kufanya kazi. Viwanda vimekufa, bandari imekufa, kwa hiyo imebakia wananchi wangu kule wanakunywa kasusu tu. Sasa basi, kutokana na hilo tuliweza kwenda kutembelea zile bandari na kuona kwa nini wenzetu wanaweza, lakini sisi wenyewe wakati mwingine tunapewa bandari na kuna hujuma mbalimbali zingine zikitokea katika bandari za wenzetu jirani, ambapo wakiangalia kwamba ni wakiua bandari zetu lazima za kosa zitafanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia hata hii kuna nguvu kubwa sana ya watu mbalimbali wasio na nia njema. Kwa hiyo tusipoangalia na tusipokuwa makini, lazima tutajikuta tuna cha kwetu tunakidharau, kumbe tunawapa nafasi wenzetu.
Kusikia maelezo kutoka kwa wabobezi, kutoka kwa watu ambao wameusoma, wameuchambua mkataba ule, lakini pia vile vile wanajua nini kinachohitajika ili kukuza uchumi wetu. Sasa vitu hivi ni vya kitaalamu, sio vya kishabiki shabiki, sio vitu ambavyo unapita huko umevaa sijui nguo yako yenye rangi rangi hazieleweki kama pundamilia nyingi nyingi, unataka ushabikie. Hapana. Utaalamu kuhusu uwekezaji, utaalamu kuhusu sheria sio wa kila mtu, na ndivyo ilivyo. Kufahamu kuhusu sheria na uwekezaji sio kama kitambi kila mtu anacho. Hapana. Achia watu wanaojua, wakishazungumza wao, wakishakuelewesha, ukishaelewa sasa na wewe unazungumza. Kwa kesho tutasikia haya. Ule upotoshaji wote utajibiwa.
Wapo Watanzania ambao wameendelea kuwa na maswali, maswali ya majibu yao yatapatikana kesho. Comrade Chongolo atakuwepo Korogwe akihutubia mkoa wa Tanga, akiambatana na wataalamu na wabobezi wa masuala ya sheria. Lakini tunaamini kabisa kwa dhamira njema ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, yale yatakayoenda kuzungumzwa yataleta muungano, ushirikiano na kuungwa mkono kwa juhudi zinazoendelea kufanywa na serikali ya Mama Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nimesimama kwa kazi moja tu, kuwaomba na kuwasihi sana wananchi wote wa Korogwe, Korogwe vijijini, Korogwe mjini, lakini wananchi wa mkoa wa Tanga kujitokeza kwa wingi siku ya kesho kwenye mkutano huu wa Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na kama mwakilishi wa wananchi wa Korogwe vijijini, ninawakaribisha na kuwaalika kwa kuwasihi sana wananchi wa Korogwe na wananchi wa mkoa wa Tanga kujitokeza kwa wingi kwenye mkutano. Si bure. Ninawasihi na kuwakaribisha kwa sababu ninazo sababu za kufanya hivyo.
Ndugu zangu, mimi binafsi kwa utaalamu wangu ambao ninao, niliamua kuchukua homework kupitia makubaliano yale bila kushawishiwa na mtu. Nilisoma zaidi ya mara 10 kabla sijaingia bungeni. Kimsingi nimejiridhisha kabisa pasipo na mashaka kwamba makubaliano yale kati ya serikali yetu Na serikali ya Dubai yanaenda kuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania.